Somo la kwanza, somo katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 7 mpaka ya 9. Bwana asema hivi: mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni na mkaseme, Ee Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa, watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Neno la Bwana. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Somo katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Ndugu, kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu, ili atoe matoleo ya dhambi, ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Hilo ndilo neno la Bwana.
Njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikutendee nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno